Taarifa ya kifo cha mwananchi mmoja kilichotokea katika kijiji cha Nambala. Aliyekufa alifahamika kwa jina la ndugu Kenneth Mwalawila Nzunda, yeye ana umri wa miaka 57. Chanzo cha kifo bado kinachunguzwa, lakini uchunguzi wa awali unaonyesha kuwa marehemu na watu wengine walikunywa pombe ya kienyeji maarufu kwa jina la Common. Ishafika eneo ambako marehemu na wenzake walipokuwa wanakunywa pombe kufanya uchunguzi wa mazingira yanayozunguka kifo hicho. Nitoe wito tu kwa wananchi kuzingatia usafi na usalama wa vyakula na vinywaji wakati wa kuviandaa ili kuepuka madhara yanayoweza kuambatana na mazingira machafu.
Tumepokea wagonjwa 45, 40 wamelazwa, watano wametibiwa matibabu ya nje na kurudi majumbani, ambao wanasadikika wamekunywa pombe yenye sumu. Wawili wako chini ya miaka 5, mmoja na mwaka mmoja na miezi 11, mmoja na miaka 2 na mwezi mmoja. Tulipokea na mwili mmoja wa marehemu ambaye alikuwa anatibiwa Ilasi hospitali private. Asubuhi na specimen tumepeleka kwa mkemia mkuu ambavyo vimeenda na polisi.
Ilikuwa pombe ya maji, nikaanza kutapika na kuharisha.
Mule watu walikuwa hawajitambui, harufu ilikuwa haitoki kwenye pombe. Tu kunywa tu, kila mtu na tumbo lake. Pale nitoka nimekula tu wali pale msibani, naona nimevimbiwa ghafla, kajua kwamba ni wali. Maana nishindwa kuambia wenzangu, vipi pombe nende. Ndio hali halisi ambayo ilinipata mimi.
Kimefanyika kitendo kibaya sana kwenye hizi pombe. Kwa kweli tushindi tuwe tunaogopa. Sawa, watu wote hii ni tamaduni yetu ya kunywa hizi pombe za kienyeji, lakini tumeumia sana. Kama waandishi wa habari, inatakiwa kama ni serikali inatakiwa iamke, ilifuatilie hili jambo, tujue chanzo ni nini na mwisho ni nini.
Kwa maana sio jambo la kawaida, ni jambo ambalo linatuhuzunisha wote, kwamba hata kama kuna mtu anaonekana aliyefanya hichi kitendo, Mungu atusaidie tu apatikane, aonekane peupe, sababu ni jambo ambalo limetuumiza sana kwenye kisaikolojia. Ambalo limejitokeza, si utaratibu wetu ni kunywa tu, hatuna tabia ya kuwa na ubaguzi. Mtu akinunua lita moja tunashare, tunakunywa pamoja, lakini tuchukue tahadhari kwamba kama habari zitaendelea tuchukue tahadhari sisi wanywaji wa pombe.
Watu wameathirika, walikunywa hizo pombe, walikuwa wanatapika na kuharisha, na tulikuwa hatujagundua tatizo ni nini. Baada ya kuonekana baadhi ya mtu mmoja muuzaji amepata tatizo akafa, basi tukachukua hatua kuanza kuwatafuta wale ambao wote ni waathirika na kuwashauri waende hospitalini. Kwa hiyo tulikuwa tunatoa rai sisi kama viongozi kwa wauza pombe, tunaomba wawe makini sana hata pale wanapoanza kuziandaa zile pombe, wasiziache basi, wasiache zile pombe peke yake nje, waziweke ndani, maana yawezekana kuna vitu vinawekwa kwenye pombe zile.